Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Waziri Mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Mizengo Pinda amesema Umoja wa Wanasheria wa Afrika PALU una jukumu la kusimamia misingi ya haki na sheria kwa nchi hizo, ikiwa ni hatua ya kuzisaidia kufikia malengo ya utawala bora. Pinda ametoa kauli hiyo mkoani Arusha wakati akifungua mkutano wa wanachama wa Umoja wa Wanasheria Afrika PALU.
Niliombwa kuja kufungua mkutano wa chama hiki cha wanasheria katika bara letu la Afrika, na ndio maana nikaja huku. Lakini mambo ambayo unayaona ya msingi kabisa kabisa pale ni kwamba huu umoja wa hawa wanasheria barani Afrika, kama tutatekeleza yale ambayo tumeyasikia leo kwenye ufunguzi, kwamba wanatamani kuwa na bara la Afrika, bara ambalo litakuwa halina migogoro kama tunavyoiona leo, bara ambalo tunasimamia uchumi wa jamii, uchumi wa wananchi kwa maslahi ya watu, sio mtu binafsi, bara ambalo muda wote watakawa nawaza haki kutendeka kwa ajili ya jamii ambayo iko katika bara. Bara hili linaweza likageuka likawa ni bara zuri kubwa na lenye uwezo mkubwa sana. Sasa hivi kinachoendelea sehemu kubwa ni manunguniko tu, mali zetu zinaibiwa, lakini ukiangalia hili tatizo ni swala tu la uzalendo. Mzalendo ni mtu ambaye anaapa mbele ya Mungu na mbele ya watu, mimi kama Mtanzania muda wote nitahakikisha nalipenda taifa langu kwa nguvu zangu zote, kwa moyo wangu wote. Kama unalipenda kweli taifa lako kiasi hicho, huwezi ukakwepa kulipa kodi, huwezi ukachukua rushwa, huwezi ukatoa rushwa, huwezi ukaiba. Maana umesema wewe ni mzalendo. Sasa kwa bahati mbaya sana, uzalendo tunaoimba sisi ni wa t-shirt. Piga sheti mzalendo, hamna lolote. Huo sio uzalendo. Kwa hiyo tunataka kazi kubwa ifanyike kujaribu kuwageuza Watanzania na hasa vijana ambao ndio wanarithishwa mambo ya baadaye, kuitafsiri dhana ya uzalendo kwa maana ambayo ni ya hakika, ya kweli. Mtu akikuletea pesa ukatae, useme ah, bana ondoka, tena usinichokoze, tena nitakuripoti polisi leo. Wangapi? Tanzania hii tuliweka utaratibu mzuri sana. Ukipewa zawadi ambayo wewe moyo wako unauona kabisa kwamba hii zawadi hii nadhani ina malengo mengine, wanasema mpelekee katibu mkuu kiongozi, peleka zawadi hiyo. Nimekuwa nauliza mara mbili mbili, hivi nani aliwahi kupeleka hizo zawadi kwa katibu mkuu? Kwa hiyo maana ingekuwa inapelekwa tungekuwa tunaambiwa, jamani, zawadi zilizopokelewa kutoka kwa Tanzania watumishi tumepokea hizi na hizi, lakini sijasikia hata siku moja. Sasa tuamini kwamba kweli watu hatupei zawadi? Sasa mtu anakuletea milioni 20 anasema ni kwa ajili ya Christmas. Milioni 20 kwa ajili ya Christmas uliona wapi? Unapokea milioni 20 lakini ujue mwakani anakuletea tatizo lake ili utatue. Kwa hiyo uzalendo nadhani ndio bado tatizo kubwa. Sasa pengine unafanyaje sasa uwe mzalendo? Nadhani ndio ngoma iko hapo. Lakini mimi bado naamini kama tutarejea mifumo ile ya zamani, kurudisha vyuo vyetu vile vya itikadi, tulikuwa na vyuo vingi tu, lakini kwa sababu ya mfumo wa vyama vingi lazima tuje sasa na vyuo ambavyo havina mtazamo kwamba hiki ni cha chama fulani. Iwe ni chuo, lakini lengo ni kuzingatia misingi ya nchi, ambayo uwe Chadema, uwe CUF, uwe CCM, kwenu rushwa haikubaliki. Sasa lazima tukaifundishe mahali fulani. Sasa hili kwangu naliona ndilo kubwa. Sasa hao wanasheria ambao tumefungua mkutano wao, unawaona nao wanaimba wimbo huo huo, Lakini bahati nzuri tumewaambia kwamba hapana, sasa lazima tuwe na Afrika ambayo inatoka kwenye maneno, tutoke kwenye watu ambao maneno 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 maneno, tutende. Ukisema mimi sipokei rushwa, kweli usifanye nini? Usipokee rushwa.
Tunataka kuona Afrika ambayo haina rushwa. Sasa tatizo kubwa moja la Afrika ni tatizo la rushwa. Fedha nyingi katika Afrika zinapelekwa nje. Matokeo yake ni kwamba maendeleo yanakuwa hayapo. Kwa hivyo Afrika tunataka kuiona ni Afrika ambayo haina rushwa, lakini Afrika ambayo inathamini utawala wa sheria, Afrika ambayo inapigania haki za binadamu na resources za Afrika zibaki Afrika. Kwa hivyo mkutano ni muhimu kwa sababu ni wa kwanza wa PALU kufanyika Tanzania, na tunashukuru kwamba tutakuwa na wageni wengi hapa Arusha kuanzia kesho, na tunaamini kwamba tutaiweka Tanzania katika nafasi nzuri, na hasa maeneo ya Arusha na mbuga za wanyama, ili kuleta fedha pia kwa wageni ambao wamekuja. Pengine sisi wanasheria tujaonekana sana kutoa mchango, na hii ni moja ya mada zitakazozungumziwa kuanzia kesho, ni nafasi ipi ya Afrika na hasa sisi wanasheria tunachangia nini katika kuifanya Afrika iweze kupiga hatua katika swala zima la utawala wa sheria. Kwa hivyo hilo litazungumzwa kesho kwa kirefu, na sisi kama Tanzania tutakuwa na mada za kuongelea jambo hili, kuridhia hasa NGOs na vyama visivyokuwa vya kiserikali kuweza kukubalika kwenda katika hizi mahakama za haki za binadamu kama ilivyo hapa Arusha. Lakini tunaamini kwamba serikali zetu zinalitizama hili changamoto, na naamini kabisa watatafakari na kuona umuhimu wa vyama visivyokuwa vya kisiasa, NGOs na CSOs kuweza kupata nafasi ya kwenda tena katika vyombo vya haki katika bara la Afrika. Tungependa kuona wanasheria wa Afrika wanawasaidia wananchi hasa wasiokuwa na uwezo wa kulipa gharama kubwa ambazo sisi wanasheria wakati mwingine tunatoza, lakini pia kutoa msaada wa kisheria. Hilo ni moja. Lakini la pili, elimu kubwa sana itolewe kuhusu haki za wananchi katika nchi mbalimbali.